Hiyo nikamshukuru sana Mungu kwa ajili ya hilo. Na wakati naendelea kupita nyumba hadi nyumba, nilienda kwenye nyumba moja, nikakuta mama na watoto wake watatu, nafikiri wote walikuwa wa kike. Sasa nikawahubiria habari njema za Yesu, wakawa yule mama ametubu. Nikawaambia waje kanisani, waanze kuhudhuria kanisani. Na kweli wakawa wameanza kuhudhuria kanisani. Lakini kuna mtoto wake mmoja mkubwa, yeye alikuwa anasumbuliwa na mapepo. Yakianza mapepo anaweza kuondoka, anaweza kupanda kwenye gari kama ni daladala, atazunguka nayo. Anaenda Mwenge, anarudi tena mpaka mwisho wa ile gari. Tena anarudi huku. Kwa hiyo mpaka mama yake aanze kumtafuta kwenye magari wapi, ndio unakuta sasa labda wanamshusha ile sehemu ambayo alikuwa amepandia, ndo wanakuja kukutana tena na mama yake, anamrudisha nyumbani. Kwa hiyo akawa anapata shida kutokana na mtoto huyu. Sasa wakawa wanakuja kanisani, wanaendelea kuja kanisani. Sasa siku moja nikawa niko nyumbani. Sasa tukawa tumezoeana tu, naenda na wafanyia huduma, naondoka. Wakifika wanatamani kabisa niendelee kukaa pale pale. Sasa kumbe mimi nilikuwa sijui. Kutokana na maombi yale niliyokuwa naomba, yani kulikuwa na uwepo mkubwa sana wa Mungu kwangu. Uwepo mkubwa sana wa Mungu, nikawa natembea nao. Sasa kumbe nikifika pale, hata kama yule dada alikuwa anafanya fujo, anatulia. Sasa kumbe mama yule akawa amejua. Siku moja nikakuta ananipigia simu nikiwa niko nyumbani hapo Sinza, manake wao walikuwa tu sio mbali sana, ni Mlalakuwa, sio mbali sana na hapo nilipokuwa naishi, lakini kuna hatua kidogo. Kama mnajua pale Mlalakuwa na Sinza kule Mole ni kidogo mbalimbali kidogo, lakini sio ni eneo kubwa sana la umbali. Basi akanipigia simu, nakumbuka ilikuwa saa 4 za usiku. Kupiga simu kaenda kupokea, akaniambia kuwa nina, maanake ilikuwa ni landline, ni hizi simu za mezani. Akaniambia kuwa nakuomba, yani huku mwanangu anafanya fujo, anapiga wadogo zake, anachukua, anapanda kule kwenye haya mafeni ya juu yale wanaita mapanga boy, anayakunja hivi. Kwa hiyo kukawa na akawa anafanya fujo kubwa sana. Akasema panda gari uje. Nikamwambia mimi hapa nilipo sina nani hela. Akasema we njoo hivyo hivyo, njoo ukija huku nitalipa. Kwa hiyo nikaenda nikapanda taxi, nikaenda paka pale, akatoka akaja akalipa. Nilivyoingia tu mule kwenye ile nyumba, sikuomba. Naingia tu hivi, yule dada akaondoka akaenda kwenye chumba chake, akaingia kitandani akalala. Yule mama akasema, unaona hivi ilivyokuwa, ukiwepo hapa huyu hafanyi fujo kabisa, ila ukiondoka huku sisi ndo tunapata shida. Nikamwambia mama, maanisha kwenye wokovu wako Yesu anakutafuta wewe, sio anamtafuta huyu mtoto wako, anakutafuta wewe hasa. Dumu katika wokovu, acha mambo mengine ya dunia. Sasa sijui kama alikuwa ananielewa, lakini akawa anasema mbona ninakuja kanisani na hivyo. Kwa hiyo nikawa nimelala pale usiku huo, asubuhi nikawa nimeondoka. Kwa hiyo asubuhi ile unakuta anakutetemekea, anakuandalia hichi, anakufanyia hivi ili tu usiondoke. Ukisema unataka kuanza kuondoka, anasema hapana, kaa tu hapa hapa, we kaa. Namwambia hapana, nina mambo mengine ya kufanya. Kwa hiyo nikawa ninaondoka sasa. Kwa hiyo ndio ikawa hivyo. Yaani nikienda sehemu mtu mwenye mapepo hawezi kujizuia. Mapepo yanapanda na yanaanza kuongea na wakati mwingine kama wakinizuia nisimkaribie kabisa, unakuta sasa ndo yanaongea tu, hayawezi kutoka. Lakini wale ambao wananiita kabisa naingia ndani ya nyumba zao, mapepo yalikuwa yanaondoka yenyewe kwa yenyewe yanaondoka. Kwa hiyo nikawa namshukuru Mungu sana kwa hiyo. Nakumbuka siku moja wakati naendelea kusoma, maana nilikuwa nasoma, naacha, nasoma, naacha kwa sababu ya ada. Nilikuwa yani ni mimi mwenyewe nafanya jitihada kujilipia ada ya masomo hayo ya kuanzia form 1 mpaka form 4. Kwa hiyo nakumbuka siku hiyo nikawa nimefika, wakati huo nikawa nimefika form 3.
Sasa wakati ninaenda shule nilikuwa na rafiki yangu mmoja, kuepuka hizi gharama za kwenda na kurudi, kwenda na kurudi, nikawa ninatembea kwa mguu kwenda shule. Na hapo labda nirudi nyuma kidogo, nilikuwa nimeelezea kuwa nilikuwa na kazi. Sasa ilifika kipindi ile kazi iliisha. Mimi ilikuwa nikiingia kwenye kazi, yani ninafanya kazi kwa bidii. Yule bosi ninayomfanyia kazi ananipenda sana. Sasa nikawa niko kwenye hiyo hospitali hapo hapo, na nilikuwa ni zahanati tu, hizi zahanati za watu binafsi. Sasa wakati niko hapo, huyo akawa ananipenda sana. Yaani kwa utendaji wangu wa kazi akawa ananifurahia sana, ananipenda. Sasa nikawa naendelea kufanya kazi mahali hapo. Sasa unakuta yani yule bosi kama bosi sasa anakuwa kila nikienda mahali anakuwa anavutiwa na mimi. Nilifanya dispensary kadhaa hapo Dar es Salaam. Nilifanya hapo Mbagala, nikaja kufanya Magomeni, nikaja kufanya Temeke. Kwa hiyo mabosi wakawa wananipenda sana. Sasa nakumbuka kuna siku nikawa niko Temeke, kuna dispensary fulani nikawa nafanya kazi hapo. Sasa bosi mmoja alinipenda sana na alikuwa ameoa mke mzungu. Sasa upendo wake, yani yeye paka alijisahau, yani akawa yani anaona ni mfanyakazi ambao kwanza nawaingizia kipato, nina lugha nzuri kwa wateja. Kwa hiyo wateja wanaongezeka, anaona yeye anapata kipato, anafurahia. Kwa hiyo akawa amenipenda, marupurupu mengine akawa ananipa, vitu vingine ananifanyia, akawa amenipenda hivyo. Kwa hiyo sasa mke wake akawa hajisikii vizuri, akawa anaona wivu. Sasa siku hiyo nimetoka nyumbani nimeenda kazini, siku hiyo nikakutana na barua kuwa siwezi kuendelea tena na kazi pale. Nikasema sababu ni nini? Sasa hawakuwa wazi sana, nikawa nimeondoka. Sasa kuna mmoja yule ambaye walikuwa wanafanya naye kazi, yani walikuwa wameungana wawili ndio wametengeneza hiyo zahanati. Akawa amenielezea sasa, akasema yani sisi tunapenda sana utendaji kazi wako, tunaufurahia sana. Na sasa kule kufurahia utendaji kazi wako kumetufanya mpaka mke wa huyu mwenzangu ameweza kusema kuwa huenda unatembea na mume wake, kwa hiyo hawezi kuendelea tena na kazi. Nikataka kufanya chochote, yani kuwa jamani mimi si, yani kujitetea na nini, ikawa imeshindikana. Nikawa nataka kwenda hata kwenye sheria, lakini wakasema yani wewe tu acha tu uvumilie. Basi nikawa nimeacha, nikawa nimeondoka. Ndio nikawa sasa sina kazi, nikawa tu naenda shule narudi, naenda shule narudi. Huku nafanya yani ninatafuta tu pesa hapa na pale, napata, naenda shule narudi. Sasa nikawa nimefika form 3. Nikafika mahali nikakwama, sina hela za kuweza kuendelea kulipia ili niendelee na masomo. Na baadaye sasa nikawa nimejitahidi nikapata hela nikaanza kwenda. Sasa nilikuwa ninampitia rafiki yangu mmoja, tunaenda shule. Nampitia tunaenda shule. Sasa siku hiyo nimempitia, huwa ninaenda nikimkuta yuko ndani, naingia pale sebuleni kwao, nakaa namsubiri labda anamalizia kunywa chai, baadaye tunaondoka. Sasa siku hiyo nimekuja, niko mbali kabisa, naenda hivi nikamkuta, siku anajua kumbe mama yake mkubwa alikuwa amekuja pale, walikuwa amekaa na bibi yake na mama yake. Sasa kumbe mama yake mkubwa alikuwa amekuja. Sasa mama yake mkubwa alivyokuwa amekuja, akawa kumbe ana majini, ana haya majini, yani ana mapepo. Sasa akawa amekaa, mimi nikawa natokea yani kama vile mkono wake wa kulia, yeye amekaa yani kama hivi nilivyokaa mimi, sasa yeye anatokea, mimi natokea kwa huku, yeye amekaa hivi kuelekea hivi. Amejifunika nguo kuanzia huku mpaka huku na anaangalia huku, haniangalii, yani unaona kabisa kichwa kimeangalia hivi. Mimi natokea huku nakuja, ananiambia hapana, taka ona hiyo, hapana, taka ona hiyo, inapenda hii, anaonyesha alama ya msalaba. Sasa nilivyoona hivi nikajua haya ni mapepo. Sasa bibi yake na yule rafiki yangu akawa ameniambia kuwa Usiende huko, maanake walikuwa na kigenge kwa huko mbele. Sasa yeye alikuwa gengeni pale. Usiende huko, huyo amekukataa, usiende. Kiti yake, sio anaita kiti yake, amekukataa, kwa hiyo usiende. Nikawa nasema mimi nikienda pale, haya ni mapepo yataondoka. Akasema hapana, hapana, usiende. Wakawa wananizuia. Nikawa na muhurumia, nasema nikienda tu pale hayatakaa, mimi sina haja hata kuweka mkono, hayatakaa, yataondoka. Lakini akawa wamenizuia kabisa. Kwa hiyo nikakaa huko nje na yule rafiki yangu akaja, tukawa tumeenda shule. Sikumbuki kama ilikuwa ni kesho yake au kesho kutwa yake, nikawa nimekuja pale nakuta msiba. Yule mama amefariki. I say, moyoni mwangu niliugua sana. Nikasema kumbe, yani alikuwa amekaribia kabisa na ukombozi ili aingie mbinguni. Sasa mapepo yamezuia, yamefunga access ya yeye kupatwa na, yani na yeye kuombewa ili yampeleke vizuri jehanamu ya moto. Ndugu zangu, hapo naomba niongee kidogo. Hapa unaweza kuwa na nguvu ya kufanya kitu. Unaweza kuwa huna mapepo, huna chochote, una nguvu ya kufanya kitu. Na wengine wanatumia nguvu hii vibaya. Kusema kuwa anaweza kusema chochote, hata anaweza kutamka Mungu hayupo, akatamka chochote anachokitaka na akajiona yuko salama. Ndugu yangu, hauko salama. Wakati ukiwa na nguvu, wakati ukiwa na akili zako timamu, ndio maana Biblia imesema nimewaandikia nyinyi vijana kwa sababu mna nguvu. Kumbe tunaandikiwa tukiwa bado vijana ndio tumtafute Mungu. Mwingine ukimshuhudia akiwa kijana anasema ngoja bwana nile kwanza ujana wangu. Huko uzeeni ndio tutakuja kujua mambo ya kuokoka. Wanadamu hatujui ni lini siku yetu ya kufa. Kama mhubiri anasema ajui, kama vile ndege ambavyo hawajui ni lini watakamatwa na mtego, na sisi hatujui hivyo. Unaweza kuwa mtu ameweka pale mbuzi wa Krismasi na kumbe imebaki siku mbili tu achinjwe. Yeye anarukaruka na wamemwekea kamba ndefu, anaenda kwenye majani huko, anaona kama yuko kwenye green pastures, anaenda hana wasiwasi. Kumbe bado siku mbili tu achinjwe. Kwa hiyo na wewe usijione kuwa una uhuru sana, unaweza kwenda huku, unaweza kwenda kule, unaweza kufanya vile. Shetani amekufunga kamba, unakula, unaona kama uko huru, kumbe siku moja ukivutwa hiyo kamba na yule mwenye uhai wako unaweza kufa. Na itakufaidia nini sasa kupata ulimwengu huu na wewe ukapata kuweza kupata hasara ya nafsi yako? Ni vema siku ya leo ukisikia sauti hii, embu mwambie Bwana Yesu, mimi nataka kukutafuta ili niwe na wewe. Kwa hiyo ile mama hakujua kama amebakiza siku mbili afe. Sikumbuki vizuri kama ilikuwa siku mbili au moja afe. Kwa hiyo na kama wewe huwezi kujua, mimi mwenyewe hapa nilipo siwezi kujua, huenda Mungu amenipa kuongea na wewe na baada ya hapo kumbe mwisho wa maisha yangu umefika. Siwezi kujua ni lini nitakufa. Huenda baada tu ya kurekodi hii nikaweza kufa. Kwa hiyo ndugu zangu, tujiandae kukutana na Mungu aliye hai. Unaweza kusema kuwa bado bwana, mimi sasa hivi nafanya biashara nipate pesa nioe, ndivyo niweze kuweza kuokoka. Kwenye Biblia wanasema kulikuwa na mtu ambaye alikuwa na shamba ambalo lilikuwa limezaa sana. Akasema moyoni mwake, nifanyeje sasa? Akasema nitavunja magara haya nilionayo na kujenga magara mengine mapya, alafu nitachukua vile yale mazao niweke humo, kwa sababu magara yatakuwa makubwa zaidi. Alafu niambie nafsi yangu, we nafsi yangu, embu tulia, ule unywe ufurahi. Sasa akasema usiku wa leo wanaitaka roho yako. Wakati pale tunapanga mambo mengi, kumbe usiku wa leo huenda kuwa ndio mwisho wa maisha yangu au mwisho wa maisha yako. Utakuwa wapi milele? Tafakari hilo na uchukue hatua ya kumtafuta Bwana Yesu. Kwa nini nasema mtafute Bwana Yesu? Kwa sababu kwenye Yohana 14 mstari wa 6 anasema mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kwa hiyo yeye ndio njia na kweli na uzima. Yeye ndio hakimu ambaye atakaa katika kile kiti cheupe cha hukumu kikubwa na kutuhukumu sisi. Kwa hiyo yeye, usidanganyike na mtu yoyote ambaye anakuambia Yesu hawezi kuhukumu, Yesu si Mungu, Yesu si nini. Kaa utafakari neno la Mungu na mwambie kuanzia leo, Mungu naomba unipe nguvu za kukutafuta wewe. Kwa hiyo yule mama akawa amefariki. Kwa hiyo Ndivyo maisha yangu yalivyokuwa yanaenda. Nikafika kiwango cha juu sana. Na majaribu yalikuwa yanakuja kwangu. Si kana kwamba kulikuwa hakuna majaribu. Kadiri unavyoenda cheo cha juu na katika imani, na majaribu ndivyo yanavyokuja ya cheo cha juu. Nakumbuka siku moja wakati wa kushuhudia nyumba hadi nyumba, nilifika nyumba moja, nikawa nimewashuhudia. Wale watu ninaweza kusema tu ni Waislamu, lakini wana upendo sana. Walinipenda sana. Yule mama alinifanya kama mmojawapo wa watoto wake. Alikuwa na watoto wa kike na wa kiume. Nakumbuka wakati huo mtoto wake wa kiume alikuwa amekaribia kumaliza chuo kikuu UDSM. Pia mtoto wake wa kike naye alikuwa anasoma, nafikiri ni huko chuo kikuu kama sikosei vizuri. Sasa nikawa nimeenda kama nikawa familia ya pale. Naenda, wanaweza kusema tunataka kusikia neno, nawaambia, lakini hawachukui hatua ya kutubu. Lakini nikawa nasema hivi nilivyo napanda mbegu, sikuwa nakata tamaa. Nitakapokuwa nimepitia maeneo hayo na wao napitia na wasalimia na wanaweza kusikiliza neno. Sasa kuna siku moja nilienda katika ile nyumba, nikakuta yule mtoto wa yule mama mkubwa alikuwa ametembelewa na rafiki yake. Sasa yule rafiki yake nilivyoingia pale, tukawa tumeongea na wale watu wengine, yani alionekana kama ana sijui nisemeje, alikuwa yani kama sijui amevutiwa na mimi, yani sijui nielezeje kwa hapo. Kwa hiyo alikuwa mara nyingi sana ananiangalia. Mimi nikajua yani labda tu anaangalia kawaida kuwa huyu mtu anahangaika nini na neno la Mungu hivyo, manake wengi ndio walikuwa wanasema kwa hivyo. Kwa wengine unaweza kuta mtu anaenda kumhubiria anasema hivi binti kama wewe, maana wakati huo nilikuwa nafikiri kama miaka 24 hivi, 25 hivi. Nilikuwa bado binti. Anasema binti kama wewe unahangaika na nini? Wana maneno wengine mabaya sana. Kwa hiyo nikimuona hivyo najua tu na yeye ananiweka kwenye grade hiyo. Lakini mimi nikaendelea na kazi yangu, nikawa naenda. Sasa siku moja akawa ameniambia kuwa maanake wale walikuwa na contact zangu, akawa amechukua simu kwao, namba yangu ya simu, akawa tunawasiliana. Mimi nikimwambia habari za wokovu, yeye ananiambia kuwa habari za kunipenda, kuwa anataka kunioa kabisa. Sasa wakati huo mimi sikuwa sikuwa na wazo la kuolewa. Mimi nilikuwa na wazo la kumtumikia Mungu peke yake. Basi namsikiliza tu naachana naye, mimi naendelea na mambo yangu. Sasa siku moja wakawa wanamaliza chuo hicho, yule kaka ambaye ni mtoto wa yule mama ambaye nilikuwa naenda sana kwao, na huyo kaka mwingine ambaye alikuwa ni rafiki yake. Sasa wakati amemaliza, wanamaliza, wakawa wamenialika kwenda kwenye sherehe. Sasa mimi nikawa ninaenda zamu ya usiku. Nikawa nimetoka nyumbani, hapo pia naomba nielezee kidogo, nitakuwa nimevuka sana. Nilivyokuwa nimeachishwa kazi kule, ilichukua muda nikawa nimepata kazi nyingine. Kazi nyingine kwenye zahanati moja pale, ni hapo Mwenge Mwenge hapo Mlalakuwa. Nikawa nafanya kazi mahali pale. Kwa hiyo hapo nilikuwa nimeruka iko kipengele. Kwa hiyo sasa wakati huo nikawa nina zamu ya usiku. Nilipokuwa na zamu ya usiku nikawa nimeenda pale kazini. Sasa kufika tu hivi, nafikiri ilikuwa kwenye saa 2 kasoro hivi. Nilipofika nikakuta kaka mmoja ambaye tulikuwa tunafanya naye kazi, yeye alikuwa ameshinda hapo. Sasa mimi nakuja kumpokea usiku ili aende nyumbani. Akafika namkuta ana furaha kubwa sana. Nikamwambia una furaha? Yaani sikumbuki kama nilimuuliza, lakini alianza kunielezea. Akaniambia Rebeka, nikamwambia eh. Akasema unajua amekuja kijana mmoja hapa, kamaliza chuo kikuu. Ameniambia, amenipa maagizo kuwa anakuomba uende kwenye sherehe yake ya graduation. Nikamwambia kuwa hapana, mimi sitaenda, si unaona niko kazini, siwezi kwenda. Akasema mimi najitolea hapa nilipo. Niko tayari, nimeshinda hapa. Utakaa tu nisubirie niende nikale, nirudi niendelee tena nifanye usiku. Usiache kwenda kwa yule kijana jamani. Nikamwambia hapana, siwezi kwenda. Akasema nenda, ananisisitiza sana. Nikasema hapana, siwezi kwenda, nimekuja kazini, natakiwa kufanya kazi. Basi Akasema haya, akawa ameondoka. Kuondoka akawa ameenda nyumbani na mimi nikaendelea na kazi. Sasa sikumbuki kama ilikuwa ni kesho yake au kesho kutwa yake, alikuwa zamu, tukawa tumekutana tena. Aliponiona akasema, Rebeka, yani ni kweli umeokoka. Nikamwambia kwa nini? Akasema yule kijana alivyokuwa handsome hivyo, umekataa kwenda kwenye sherehe yake. Nilikuwa nakupima tu kuwa utaenda kwenye hiyo sherehe au hutaenda. Ungeenda hata ungekuja kuapa ukashika na Biblia ukasema hatukufanya chochote na yule kijana, mimi nisingeamini. Yaani hapo ndo ningekudharau kabisa, ningesema wewe hujaokoka. Usiku kama ule kwenda kule kwa yule kwenye sherehe ya huyo, afu uondoke hivyo hivyo. Kwa hiyo ndugu zangu, hapo naomba niongee kidogo kuwa usione mtu anakuhimiza sana, wewe fanya hivi, fanya hivi, na wewe unajua kabisa hiyo ni dhambi, ukafikiri kuwa anakupenda, ukafikiri kuwa amemaanisha kuweza wewe kukufanya ufanye vile anavyotaka ufanye. Hapana, inakuwa ni kinyume chake. Kuwa anataka akuone, je, una wokovu wa kweli? Hapo mimi Mungu alinielekeza tu kwa vitendo. Mimi mwenyewe sauti ilikuwa inaniambia ndani yangu kuwa si utaenda tu ikifika saa 5 saa 5 utarudi, kwani kuna shida gani? Lakini kumbe tukimwachia Roho Mtakatifu aongoze maisha yetu. Ndio maana kwenye Biblia anasema mkienenda kwa Roho hamtatimiza matakwa ya mwili. Kwa hiyo tukienenda kwa Roho tutaweza kumfurahisha Mungu. Mwili wetu utakufa, lakini tutatimiza lile Roho ambayo anataka tutimize. Kwa hiyo uwe makini sana na wokovu uliopokea. Ukisoma kwenye Biblia, sikumbuki ni wapi, lakini anasema utimizeni wokovu wenu kwa hofu na kutetemeka, ambao tumekabidhiwa mara moja ule wokovu. Kwa hiyo tuutimize kwa hofu na kutetemeka. Kwa hiyo mimi ndo nikawa nimeshinda hilo jaribu kwa ushindi mkubwa, kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa ndani yangu. Na si nilishinda kwa sababu nilikuwa mjanja, hapana. Tukumbuke tu hapo awali nimesema kuwa nilikuwa muombaji, nilianza kuomba. Na baada ya siku ile nilivyosema nilitafuta kuomba kwa machozi, niliendelea kuomba kwa machozi sana. Kila siku karibia nilikuwa naendelea kuomba kwa machozi. Kwa hiyo kadiri unavyoomba sana ndivyo utaona dhambi. Lakini usipokuwa muombaji utaona ni kitu cha kawaida tu. Kama hapo kwenda kwenye graduation unaona ni nini? Mimi nimejaa nguvu ya Roho Mtakatifu. Sinaenda tu pale nakaa, hata kama akihitaji kufanya hivyo mimi nitasema sitaki. Lakini kumbe Roho anaona mbali, anaona kuwa kuna mioyo ambayo unaweza kuiharibu. Kwa hiyo anakupa tahadhari, anakupa ushindi katika kila jambo ambalo unalipitia. Kwa hiyo tuombe. Kwenye wokovu bila maombi hakuna kitu. Ndio maana unaweza kuitwa Ichabod, kuwa yani utukufu wa Mungu umeondoka kwa sababu ya maombi. Usipokuwa unaomba, maombi ndiyo yanatufanya tukapata kuwa na utukufu wa Mungu. Maombi ndiyo yanatufanya tuione dhambi na kuweza kuikimbia bado ikiwa mapema zaidi. Kwa hiyo ndugu yangu uliyeokoka, usione kuwa mwili kwa wakati huu anasema shetani ameshuka mwenye ghadhabu nyingi, ili yamkini awatoe hata wale walioko kwenye wokovu na kuweza kuwafanya wasiweze kuendelea na wokovu. Kwa hiyo kama ameshuka mwenye ghadhabu nyingi, ina maana atatufanya tuchoke sana kwenye maombi. Unaweza kujikuta kwenye maombi umechoka kupita kawaida. Unaweza kuwa kwenye vitu vingine ukafanya tu, kama unaangalia Facebook, huoni kama umechoka, hata usinzii, unaenda tu. Lakini kwenye maombi ghafla unakuta mwili umechoka, usingizi umekushika, na kama ulipiga magoti afu ukakiegemea kidogo kitanda, hapo ndo umekoroma kabisa. Unakuja kukuta jogoo anawika, na wewe ulisema nitaomba kuanzia hii saa 9 mpaka alfajiri, unakuta jogoo anawika, wewe umelala ukiwa umepiga magoti. Kwa hiyo tuamke, kama tunataka kuomba tumaanishe kuomba, tutiishe miili yetu tuombe, na Roho Mtakatifu yuko pamoja nasi kutusaidia. Maanake Yesu alisema hata tuacha yatima, atatupa msaidizi wa kutusaidia. Kwa hiyo huyo msaidizi yuko macho wakati wote, ni pale tu ambapo tunamuacha. Na neno la Mungu linasema kuwa hamjui kuwa huyo Roho huwa anawaonea wivu, yani anawatamani kiasi cha kuona wivu.
Anatutamani tutende kazi ya Bwana. Anatutamani kama vijana tutoke tukiwa na nguvu, tunakimbia huko na huko kumletea Yesu matunda. Anatutamani tuimbe, anatutamani tufanye kila kitu ambacho tunaweza kutakiwa kufanya. Na mimi ni mwimbaji, nafikiri kama nitapewa nafasi huko mwisho nitaimba. Kwa hiyo anatutamani tuweze kumtendea kazi. Kwa hiyo pale ambapo tutaomba kwa kumaanisha, ndio tutaweza kutenda kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu si lele mama, kwa sababu mapepo yote yataamka kuweza kukandamiza ili usiweze kutokeza kuweza kufanya kazi ya Bwana. Lakini pale utakapokuwa na maombi mengi unajikinga. Akitaka kuja kwako anakuta kuna ukuta, hawezi kukufikia. Kama tunakumbuka, kama ni wasomaji wa Biblia tutakumbuka katika kitabu cha Ayubu kuanzia mwanzo tu anaelezea Mungu anamuuliza shetani, ulikuwa wapi? Anasema nilikuwa huko duniani kuzunguka hapa na pale. Anasema umemuona mkamilifu wangu Ayubu? Akasema we, yule Ayubu ni mkamilifu wapi? Kwa sababu umemzingira kwa ukigo. Ina maana kuna wakati mara kadhaa alikuwa anataka kumwendea amfanyie chochote, hakuwa anaweza. Kwa nini? Kwa sababu kuna ukigo. Tukimaanisha katika wokovu huwa kuna ukigo unatuzingira. Kwa hiyo kwa ule ukigo ndio unamfanya shetani asiweze kutugusa. Shetani ashindwe kuweza kutuzuia katika maombi, hawezi kutuzuia katika kushuhudia kwa sababu tunakuwa na ukigo. Na huo ukigo unapatikana pale ambapo tutadhamiria na kumaanisha kuweza kuomba. Kwa hiyo labda nielezee tu pia matukio yaliweza kutokea baada ya mimi kuwa muombaji. Sitayaweka kwa mpangilio kwa sababu ni vitu vya miaka mingi, nitakuwa naelezea yale ambayo ninayakumbuka. Nakumbuka tukio moja. Nilisema hapo mwanzo kuwa wakati huo, wakati ninaishi Dar es Salaam, kulikuwa na uwezekano wa vile viaisi kwenda Kariakoo. Sasa wakati nilikuwa nimepanda kwenye aisi moja, tunaenda Kariakoo, kufika pale Jangwani nikaona haisi yetu imesimama, alafu dereva na hao watu wawili, maanake kwa wanakaa makondakta wawili wawili, hawa wawili wanatelemka. Nikaangalia nyuma nikakuta kuna haisi nyingine tena imepaki, nao kule watu dereva na makondakta wake wawili nao wametelemka, wanakutana sasa wapigane. Na hao wanasema kabisa, wewe kwa nini ulinifanyia nini, sijui uliniwekea, sijui alimwekea bodi, kitu kama hicho nakumbuka kwa uliniwekea bodi sijui wapi, ulifikiri sitakupata, si ndio na mimi nimekupata ndio maana na. Sasa wametelemka, kila mtu ana hasira ili wakutane wapigane. Nakumbuka niliinama, nilivyoinama nikamwambia Bwana Yesu, sitaki kuona huu ugomvi, na shetani huwezi kunionyesha ugomvi wa hawa watu, najua wataumizana, sitaki kuona mtu akiumizana mbele yangu. Wakati huo naongea tu kimya kimya, nimejinamia. Sasa wakati bado sijainua kichwa, nashangaa mlango unafunguliwa na dereva anaingia kwenye gari, anawasha gari. Kuangalia hivi nakuta nao hao makonda wawili wote wanaingia kwenye gari, wanafunga mlango. Sasa tumeenda mbele kidogo, dereva akauliza, yani kama vile ndo anatoka kwenye usingizi, akasema hivi, kwa nini hatujapigana? Sasa kabla mwingine hajasema, mimi nikasema ni mimi nimeomba, sikutaka kuona huo ugomvi. Akasema ni kweli dada, umeomba. Hii isingewezekana kabisa tuache kupigana. Eti tuache tu hivi bila sababu yoyote, lazima tungepigana. Kwa hiyo mimi mwenyewe nilishangaa, nikazidi kumtukuza Mungu. Mimi nilikuwa njiani nikitembea hivi, yaani ninamtukuza na msifu tu Mungu. Ni mapambia, hata kama nimenyamaza hivi mtu anaweza kuona kama nimenyamaza, lakini ndani yangu naimba, naimba, naimba. Yaani ina maana wakati ule ningekufa ghafla, nafikiri mbinguni ningeingia kabisa. Kwa sababu nilikuwa mimi ni Yesu tu, kila kitu ni Yesu tu, kwa sababu ya yale matukio ambayo nilikuwa nayaona. Na wengine unaweza kuta wanafika mahali anakata tamaa, ni kwa sababu haoni kama kuna kitu mbele yake, haoni kuna upenyo wote wa vitu. Mimi nakushauri tu omba, na sio uombe saa moja, maanisha kuomba zaidi ya lisali moja. Mimi nilikuwa naomba maombi ya masafa. Kwa hiyo ukisoma kwenye Yakobo Nafikiri Yakobo sura ya 4 mstari wa 2 kama nakumbuka vizuri, anasema hamna kitu kwa sababu hamuombi. Na kwenye Waefeso sura ya 3 mstari wa 20 anasema kuwa kila kinacho, yaani kishukacho kutoka kwa Baba wa mianga hushuka kikiwa kamili, wala ndani yake hakuna namna yote ya kugeuka geuka. Kwa hiyo tukimkamata Yesu akianza kushusha vitu kutoka juu mbinguni, vinatupata vikiwa kamili. Kwa hiyo tutaona miujiza, tutaona mambo makubwa ya ajabu kwa sababu tu Mungu amekuwa upande wetu. Kwa hiyo ndugu yangu, ninakutia moyo, omba. Na kuna tukio lingine pia nalikumbuka la msichana wa kazi. Yule msichana wa kazi mwanzo alikuwa ananiheshimu, maanake nilikuwa nimemzidi umri. Nafikiri yeye wakati huo nina miaka 24 kwenda 25. Nafikiri yeye alikuwa na miaka 10 na. Kwa hiyo alikuwa ananiheshimu, ananiambia dada shikamoo, hivyo kwa heshima. Sasa siku moja kuna wakati ukafika nikaanza kumuona hanisalimii tena. Ananipita tu, hanisalimii. Na anaendelea tu kufanya mambo yake. Siku moja sasa nikamsikia anaimba wimbo. Wakati huo kulikuwa na wimbo umezoeleka, anasema nimelipata buzi ninalichuna. Ninalichuna buzi. Sasa nikashangaa sana. Nikamwambia wewe, unajua huo mwimbo maana yake? Akasema sinaujua na ninalo ninalichuna. Ha! Nilisikia uchungu sana ndani ya moyo wangu. Lakini sikuweza kumwambia kitu yule dada. Nikaondoka nikaenda chumbani. Sikumbuki kama ni wakati huo huo au nilikuwa nimetoka nikarudi kuomba. Nikapiga magoti. Na hiyo ndo ilikuwa kawaida yangu. Mtu akiniudhi siongei naye, naenda kupiga magoti. Ndio maana unaweza kuta unang'ang'ana na mtu, unapigana naye ngumi, unafanya nini kwa sababu tu hatuna kitu, kwa sababu hatuombi. Tukiomba haya mambo ni rahisi sana. Mungu anasema mioyo ya wafalme iko katika mikono ya Mungu. Anaweza kuigeuza anavyotaka yeye mwenyewe. Kama moyo wa mfalme uko katika mikono ya Mungu, iweje nini moyo wa huyo msichana? Ni rahisi sana kuweza kumgeuza. Kwa hiyo yule dada akawa amenijibu hivyo. Nikapiga magoti, nikamwambia Mungu, siwezi kumfanya kitu huyu dada. Huyu ameshaonyesha ni mjeuri. Na hata nikimwambia kitu hata nielewa, lakini Mungu niangalie, mimi ni mkubwa, yeye ni mdogo. Kwa nini sasa amenijibu hivi? Mungu, naomba wewe unayebadilisha watu, naomba umbadilishe. Siwezi mimi kumbadilisha. Wewe ndio uliyemuumba, wewe ndio unayemfahamu. Kwa hiyo wewe ndio shughulika naye. Nikawa nimehuzunika, nikalia, nikamwambia Mungu, hebu shughulika naye. Sasa sikumbuki kama ilikuwa nilivyomaliza maombi nikawa nimemshukuru Mungu, nikawa nimeendelea na shughuli zingine. Sikumbuki kama ilikuwa ni siku hiyo hiyo au kesho yake. Tumelala usiku, yule dada aliamka. Alivyoamka akaanza kutapika. Yaani tuko chumbani lakini tunamsikia anavyotapika. Yuko chooni anatapika. Yaani chooni akaona kama ni sijui kitandani. Yaani amekaa kabisa, amelala hivi anatapika kwenye sinki. Huku anaharisha, huku anatapika. Sasa wakati nimeenda namkuta anatapika. Nikawa nimetoka, nikaenda kufika nikamkuta kwenye hali ile. Nikamwambia amka. Yaani kitendo cha kumwambia tu amka, kutapika kukawa kumekata. Akaamka, nikachukua maji nikamwagilizia, akanawa vizuri, akajisafisha. Baadaye akasema ngoja nifanye usafi, maana kulikuwa kumetapakaa pale, yani kuchafu kabisa. Akasema ngoja nisafishe, nikamwambia hapana, we nenda kalale. Na pole sana umechoka, nenda kalale, acha mimi nitasafisha. Kwa hiyo nikawa nimebaki pale, nikasafisha. Nilivyosafisha basi na mimi nikaenda kulala. Sasa nimelala, asubuhi tumeamka, nimeshasahau kabisa kilichotokea usiku wake. Sasa nashangaa na mtu ananiambia, dada shikamoo. Nikasema hii tena nini? Ndo nikakumbushwa sasa, we maombi yale uliomba. Nikasema ndo maombi yanafanya kazi haraka hivi. Basi nikawa Nimempokelea salamu yake, akasema dada, una nguo zozote za kufua? Kama unaenda kazini niachie tu mimi nitafua. Hajawahi kuniambia hivyo tokea tumekuwa naye. Nikasema ni Mungu ndo anaweza kumshusha mtu kiasi hicho kutoka kwenye kiburi cha juu akateremka hivyo. Ndio maana hapa ni embu niongee kidogo. Wewe unaweza kukuta kuna wewe ni rais, ni sawa, yani urais sio mbaya, sio wafalme sio wabaya, watu wenye pesa zao sio wabaya, lakini kinachokuja kufanya ukaonekana mbaya ni pale ambapo utaweza kuweka kiburi na kuona kuwa wewe ulijiumba, hakuna Mungu. Hapo ndugu yangu anasema kijapo kiburi ndipo ijapo aibu. Kama tunakumbuka mfalme yule Nebukadreza alivyokuwa anasema, je, mimi sio mimi niliyojenga mji huu kwa nguvu zangu mimi sijui nini. Aliweza kupelekwa kule akala manyasi na wanyama, akaenda akawa kama mnyama kule porini. Kwa hiyo Mungu anasema kijapo kiburi ndipo ijapo aibu. Kwa hiyo wewe unaweza kuwa kwenye kiti hicho ukawa una kiburi, ukajiona una fedha, ukajiona ni nani tena kama mimi, ukaonea watu, ukafanya chochote unachotaka kufanya kwa watu. Lakini kumbuka iko siku moja utakuja kuregret. Utakuja kusema light ningelijua, ningenyenyekea. Kwa hiyo bado una nafasi ya kunyenyekea. Pokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, akufanye mnyenyekevu. Kwa hiyo yule dada akawa mnyenyekevu na tukaendelea naye, hakuweza kubadilika tena. Sasa tukio lingine tena, nilikuwa niko kama nilivyokuambia, nilienda kupata kazi kwenye dispensary zahanati moja pale Mlalakuwa. Yule bosi wa pale alikuwa mkali sana. Alikuwa mkali sana. Yaani anaweza kukuchambua mbele za wagonjwa hajali, anakusema tena, anakuita wewe njoo hapa. Anaanza kukusema. Kwa hiyo yani tukawa tunamuogopa, lakini mimi sikumuogopa hivyo. Lakini wale ambao walikuwa tunafanya nao kazi walikuwa wanamuogopa sana. Lakini mimi nikawa nasononeka, kwa nini huyu awe na tabia kama hii mpaka watu wanamuogopa? Sasa siku moja nikachukua hatua ya kufunga na kuomba. Kama sikosei nilifunga siku 3. Nikawa naomba juu ya swala hilo hilo pamoja na mambo mengine, lakini namuombea yeye abadilike. Namuombea abadilike. Sasa siku hiyo nikawa nimefungua afu naenda kazini. Nikafika kazini, nikaenda nikabadilisha nguo, maana nilikuwa nakuja na nguo za nyumbani, nikifika pale ndo nabadilisha naendelea na kazi. Sasa nimeshabadilisha, nimevaa nguo za kazi, sasa niende kazini. Nikakuta sijui kuna kosa gani lilikuwepo hapo, akaniita. Nilipofika alinigombeza kuliko siku zote. Yaani alinigombeza, akanitukana kuliko siku zingine zote. Nikasema moyoni, nikasema Mungu, nimefunga hivi na kuomba afu ndo nagombezwa kuliko hizo siku zingine zote. Sasa Bwana, mimi basi kama ndo kazi basi nitapata sehemu nyingine. Nikaondoka nikaenda sehemu ya kubadilishia nguo, sasa nivae za nyumbani, nichukue na vilago vyangu niondoke. Nikasikia sauti nyembamba inaniambia muombee. Hapo nilisema hapana, siwezi kuomba. Hao wengine wote nilikuwa naenda kama yule dada, nilienda mimi mwenyewe nikaomba. Lakini huyu nilisema hapana, Mungu siwezi kwenda kuomba. Labda unisaidie. I say, ndugu yangu, unajua nguvu za Mungu ukizifikiria sana, yani utafikiri, sijui utafikiri ni nini, lakini I say kuna uwepo mkubwa sana wa nguvu za Mungu. Nilivyosema tu siwezi, nisaidie. Namaliza kusema nisaidie, nilijikuta ninaanza kuomba kwa machozi kwa ajili yake. Nikaomba nikasema, Mungu, hivi huyu akifa sasa hivi anaenda wapi? Si ni motoni? Mungu, naomba unisaidie. Msaidie akapate kujitambua na kuweza kukujua wewe kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Msaidie. Nikaomba mpaka nikasikia ile hamu ya kuomba ile imeisha. Unajua wakati mwingine hatuwaombei watu kwa sababu na sisi tumekuwa tumeshaenda kwenye ule upande wa kwenda jehanamu. Tumeshakuwa tumemwacha Mungu. Sisi tunajua kama tuko naye Mungu, lakini tumemwacha. Utakapokuwa uko na Mungu, Utafanya kazi kama Yesu. Yesu alikuwa anaulilia mji mzima. Anasema alivyouona ule mji aliulilia. Alikuwa analia. Yesu, kumbuka, yeye ndio kama ana nguvu zote, lakini bado analia kutokana na mji. Kwa hiyo na sisi tukiwa na Yesu ndani ya mioyo yetu tutalia, tutakuwa kama Yesu yeye mwenyewe alivyokuwa anafanya. Na anasema yeye aniaminie atafanya kazi kama nilizofanya mimi, naam, na zaidi ya hizi ninazozifanya. Kwa hiyo kama Yesu alilia, na sisi kama ni wafuasi wake, ni wanafunzi wake, tutalia pale ambapo tunaona mtu anaangamia katika maovu. Kwa hiyo siku hiyo nililia. Nilivyolia nikaona ile dukuduku la kuomba limeisha, nikaacha, nikaondoka, nikaenda kuendelea na kazi zangu, nikaendelea kuhudumia wagonjwa. Sasa wakati nahudumia wagonjwa nikawa nimemaliza. Sasa sikumbuki kama ni ilikuwa kesho yake au kesho kutwa yake, wakiwepo na wafanyakazi wengine, wakaanza kuona mabadiliko makubwa. Yule baba alikuwa mkali, lakini anasema anakuita, anasema nakuomba, nakuomba uje. Anamuita mwingine naye akamwambia nakuomba uje. Baadaye sasa wakati yeye ameshaondoka wakaniita, wanasema hivi umemfanya nini huyu? Nikasema nimemfanyaje? Akasema huyu wewe unafikiri ni kawaida yake hii? Kuna kitu umefanya Rebeka, tuambie. Nikasema nimeomba tu, nilifunga na kuomba kwa ajili yake. Akasema ni kweli. Yaani kila mtu anasema kabisa ni kweli umeomba. Kwa sababu sio kawaida kuita eti samahani njoo na kuomba. Wakati alikuwa anasema wewe njoo hapa. Yaani hivyo kwa fujo. Kwa hiyo yani niseme tu kuwa jamani, kwa Yesu ni raha. Kwa Yesu kuna raha. Japokuwa kuna machungu ambayo unaweza kuwa unapitia, unajaribiwa hiyo imani yako, lakini pale ambapo utaweza kujibiwa maombi, utaweza kuweza kuwa na amani ndani ya moyo wako, hiyo ndio raha ya Mungu. Sisemi kuwa ukishaenda kwa Mungu, maanake kuna wengine waga wanasema kabisa kwa Yesu ni tambalale. Ndugu yangu, kwa Yesu sio tambalale. Kuna machungu mengi tunayapata, lakini ndani ya moyo tunakuwa na amani. Amani ile ipitayo fahamu zote ndio ile inatulinda mpaka tunazidi kuweza kung'ang'ana katika wokovu. Na pia ukiona amani ile imeondoka, omba. Bado kuna wakati wa kuomba, bado kuna wakati unaweza kuirudia tena amani ile. Kwa hiyo ndio hivyo, tuombe. Katika wokovu hakuna yani mtelemko, ni kuomba tena kuomba kwa bidii, na hasa wakati huu tunavyoenda kumalizia, Yesu anakuja kulichukua kanisa. Kwa hiyo tukio lingine ambalo nalikumbuka pia, ninakumbuka kuna siku kuna dada mmoja nilikuwa nimezoeana naye sana, alikuwa alinipa simu, alinipa hela, nakumbuka ilikuwa kama 4,000 hivi, niende nikamnunulie chaja ya simu. Wakati huo alikuwa yale masimu ma Motorola. Sasa nikamnunulie chaja ya simu, akawa amenipa na ile simu. Sasa nikaenda nikalipa hela, akawa amenipa ile chaja. Kwenda kujaribisha, maana simu niliacha nyumbani, nikakuta haingizi moto. Kwa hiyo nikawa nimekuja mara kadhaa, akawa amenipa, kila akinipa haingizi moto, kila akinipa haingizi moto. Mara ya mwisho nikaenda, akasema sasa hii ni mara ya mwisho kukupa yani hii chaja. Kama haijafanya kazi usije tena hapa. Alafu ni muhuni, yani ukimwangalia muhuni kweli kweli. Nikasema sasa hapa naenda kumwambiaje dada yule? Maana tulikuwa tunaishi naye mbali mbali, yani paka niende ndo naenda kumkuta. Sasa nikasema nitaenda kumwambiaje? Sasa nikawa nimeenda na rafiki yangu mmoja. Mimi nikamwambia yule mtu, nikasema hivi sasa nitakuwa sasa nimenunua nini? Kama kitu nilichonunua kinakuwa hakifanyi kazi, nitakuwa nimenunua nini? Akasema bwana, utajua mwenyewe huko. Mimi sitaki uje hapa tena, nimekupa hii chaja ya mwisho. Sasa yule rafiki yangu akasema hivi, unamuona kwa vile wewe ni mpole sana hawezi kukufanya kitu, ndio maana unamfanyia hivi. Akasema bwana, hebu ondoka. Yaani alikuwa ni mjeuri. Sasa tukaondoka, tukaachana na yule rafiki yangu, nikawa nimerudi nyumbani. Nilipofika nyumbani nikapiga magoti. Nikamwambia Mungu, maana nilikuwa naenda huku nina uchungu. Nasema Mungu, mtu anayedhulumu hivi sehemu yake ni wapi kama sio motoni? Nikawa narudi na huzunika, nasema Mungu nisaidie. Huyu mtu vipi? Yaani akifa sasa hivi anaenda motoni.
Nikawa nimeenda ndo nimepiga magoti hivyo naomba, nikaomba, nikalia kwa ajili yake, nikasema Mungu muokoe. Na ninamshukuru, sikuwa na mawazo ya kumuombea mtu kufa. Nafikiri ningeua wengi. Kwa hiyo namuombea tu wokovu, namuombea tu amjue Mungu. Sasa nakumbuka kama ilikuwa ni siku hiyo hiyo au kesho yake, tukaenda tena pale alipokuwa anauza. Maana alikuwa anauzia maeneo ya posta. Sasa uzuri nikawa nimebeba na simu ile, nikawa nimeenda naye. Kufika tu hivi sijafika vizuri, akaniambia, dada karibu, njoo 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 dada njoo. Nikasema sasa leo napigwa sasa. Kama juzi jana alinifanyia hivyo, si ilikuwa ni jana yake au juzi yake, sikumbuki vizuri. Aliniambia maneno haya, sasa hivi ananipiga. Nikaenda, lakini nikawa na ujasiri nikaenda. Nilivyofika pale karibu alivyoniona, akaniambia, yani dada, hey, maneno yenu mlioniambia jana sijalala leo. Nafikiri ilikuwa jana yake tu. Sijalala. Kila nikijaribu kulala, maneno yale yanakuja, yananiambia wewe kwa nini unataka kumdhulumu? Yaani au kwa vile nitakuwa nimenunua nini? Na maneno ya mwenzako vile anavyosema, au kwa vile huyo ni mpole ndio maana unataka kumdhulumu. Hayo yanajirudia, yani usiku kucha sijalala. Na sasa hivi ndo nakumbuka ile wakati Yesu anasulubiwa, kuna mke mmoja alienda akamwambia mume wake, ndugu yangu usimguse huyu, kwa sababu nimeteswa mengi usiku wa leo kwa ajili yake. Kwa hiyo kumbe Mungu huwa anaongea na watu usiku kucha, hata lala kwa sababu yako wewe uliyepiga magoti kwa ajili ya kuomba. Kwa hiyo kama unaona mume sijui ni mlevi, mume sijui anafanya nini na nini, hebu omba. Kama ni mtu wa kuokolewa, hata lala, ataokolewa. Na kama itachukua muda, endelea kuvumilia, endelea kuomba. Kwa hiyo yeye yule ilikuwa ni usiku ule ule, kesho yake akawa amenyooka. Akaniambia nimeondoka saa 11 kwenda kufata chaja. Kumbe anajua sehemu ambako chaja nzuri ziko. Lakini kumbe amekaa yule, akishamuuzia mtu kama anaenda mbali, ina maana ndo ameshapata hela hivyo ya bure bila kugharimika na chochote. Kwa hiyo akawa ameenda amechukua chaja, anasema yeye alikuwa anakaa sijui Kariakoo, akaenda paka Tazara, akawa amechukua hiyo chaja ya uhakika, ndo akawa amekuja kunipa. Kunipa nikasema haya lete nikaijaribishe. We twende wote. Mpaka pale nione kabisa inaingiza chaja. Hebu fikiria mtu aliyekuwa muhuni, analopoka, lakini ghafla anakuambia twende, ameshakuwa mnyenyekevu, twende pamoja. Basi tukaenda naye, tukajaribisha, ikawa inaingiza. Akasema hapana, siondoki mpaka ijae vimawe viwili ndo niondoke. Nikasema kweli Mungu unaweza kumbadilisha mtu. Kwa hiyo baada ya hapo tukawa ni kweli ikawa inaingiza chaji, nikawa nimeshapata chaja ile, nikawa nimempelekea yule dada. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo kutokana na maombi mtu anaweza kuonyeshwa na anaweza kuyapata pale ambapo anaomba. Na nakumbuka nilikuwa ninaweza kuongea na mtu, yani kama tumekutana tunaongea. Sasa kama naanzisha tu habari, naanza kuongea na wewe, wewe unaona ninakutatulia matatizo ulionayo. Kwa mfano dada mmoja nilikuwa naongea naye. Nimeongea naye, akasema hivi wewe ni malaika? Nikamwambia kwani vipi? Akasema mbona yale mambo ambayo mimi ninayawaza, mambo yale ambayo mimi yananitatiza nifanye nini, ndo wewe unanipa majibu sasa hivi. Nikajua kumbe ukimzingatia sana Mungu anakupa mambo makubwa na ya ajabu. Kwa hiyo ndio hivyo ilivyokuwa, na nikawa naendelea kusoma huku naendelea na kazi. Na ilivyofika hiyo form 3, ilivyofika kwenye mwezi wa 9 hivi, nikawa nimekosa pesa, nikawa ni kama nimeacha shule sasa. Nikaja kurudi shuleni ikawa kama sasa wakiwa wenzangu wako form 4 ndo na mimi narudi, na ilikuwa kama mwezi wa 3 hivi, wameshasoma. Nilipofika pale nikaenda kwa ofisi ya headmaster. Kufika pale akaniambiaje, karibu, akawa ananisajili. Akaja mwalimu mwingine akaniambia, wewe yaani mwalimu mkuu unataka kumsajili huyu ambaye tokea mwaka jana mwezi wa 9 hajaja shule, unataka kuzidisha maziro hapa kwenye shule? Ile mwalimu akasema, mwache tu tumnani kwa sababu ameshakuja, mwache tumwandikishe. Basi wakanirudisha tena darasani, nikaenda darasani. Sasa wakati naenda darasani nilikuwa na rafiki yangu mmoja alikuwa anaitwa Fatuma. Tulikuwa tunapendana sana. Sasa nikaenda nikamwambia Fatuma, mwenzako nilichoambiwa. Akasema umeambiwaje?
Akasema, nikamtaja huyo mwalimu nikasema anasema kuwa nitaongeza nani sifuri tu hapa, kwa nini nimerudi? Yule rafiki yangu akasema, huyu hakufahamu wewe. Wewe ngoja, wewe endelea, hata usiwe na wasiwasi, usimjibu, ataona tu matokeo. Sasa baadaye nikawa na tafakari, nasema huyu anasema hivyo kwa maana gani? Ina maana kumbe watu huwa wanakaa na kujadili na kuona kuwa yani nina uwezo mkubwa, lakini mimi mwenyewe sioni kama kuna kitu chochote. Na najua hii yote ni kwa sababu tu ya Mungu. Mungu anaweza kumpa mtu unyenyekevu hata kama ana kitu anaona hana. Kwa hiyo nikawa na kweli tunamaliza hiyo form 4, kwenye hiyo shule niliyokuwepo ni wawili tu tuliofaulu tukapata division 3, lakini wengine wote 4, 4 na wengine ni 0 kabisa.